Part 5, guys. Yule nabii akamwambia, nisisikie umeongea kwa mtu yoyote wala kusema kitu. Si ulikuwa unataka mtoto? Mtoto ndo huyo hapo, ndo huyo. Kama humwezi mrudishe, na kama unamweza nyamaza kimya. You have to live with that for the rest of your life, na atakuwa kama kawaida. Yule dada akasema, kwa hiyo huyu mwanangu niliyombeba mimi tumboni nikamzaa, kumbe ndo nyoka. Yule nabii akasema, ndiyo, si shida yako ilikuwa mtoto, mtoto ndo huyo, na hichi kitu usitangaze kwa yoyote. Yule dada alilia, alilia kwa uchungu, akakata simu, akapiga ukunga, akasema, Mungu, ni nini hichi? Ni nini hichi? Nilijua tatizo langu limeisha, kumbe ndo nimeongeza tatizo. Akakumbuka marafiki zake ndo waliompeleka kwa yule nabii. Akapiga simu akamwambia, rafiki zangu, nimenikuta hili na hili na hili na hili. Wale rafiki zake wakamwambia, wewe hukupaswa kumwona huyo nyoka, hukupaswa kujua chochote kuhusiana na mwanao kuwa hivyo. Wewe ulipaswa tu kuishi maisha yako na ukijua una mtoto wa kawaida. Who told you? Na imekuwaje mpaka umeona? Yaani wale marafiki zake sasa wanauliza kwamba yani imekuwaje, sisi tulijua for the rest of your life hautokuja kujua. Fear friends. So marafiki walikuwa wanajua from the beginning what's really going on kwa yule mchungaji, yule nabii, lakini still walimpeleka rafiki yao. Fear friends. Wale marafiki wakasema usitangaze kitu kwa yoyote, maana nabii akijua unatangaza atakuua. Yule dada ilibidi amwambie mumewe, wakamrudisha yule mtoto kwa yule nabii, na yule nabii akawasisitiza, ukitangaza nitakuua. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi yule dada na mume wake hawapo sawa, wapo kwenye hali mbaya. Kwa hiyo yule house girl anajaribu kutoa hii story ili wapate msaada, yani chochote kitakachotokea, yani wale mabosi zake wasaidiwe, kwa sababu wapo kwenye hali mbaya, sio financially, sio mentally, hawapo sawa, especially yule mama yuko very traumatized, akisikia, yani akikumbuka kwamba amezaa nyoka kwenye tumbo lake. Kwa hiyo jamani, hawa manabii, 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 naomba tuwe very careful.